Bana, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mambo yanaenda fresh.
Ase fresh kabisa.
Kufahamu kwa majina yako na unafanya harakati gani hapa
Naitwa Sadiki, niko kwenye mabegi hapa.
kwenye mabegi? Bana, niko na wananchi lakini pia niko na ubaya ubwela. Wewe huogopi ubaya ubwela. Sasa tarehe 8 tulikuwa tuna dabi ya Simba na Yanga, lakini dabi haikuweza kuchezwa. Na maneno yanayozungumzwa ni kwamba kama kawaida Simba Sports Club bana mlikimbia dabi. Unasemaje?
Kiufupi sisi hatujakimbia kwa sababu tulileta timu wakatuzuia mlangoni na mabaunsa wao. Kwa hiyo sasa tukaona tunafanyiwa tena ghasia, haifai, acha tuondoke. Kwa hiyo ndio hivyo bana.
Mbona kuna maneno yanazungumzwa kwamba eti wale mabouncer walikuwa wa Simba?
Hapana.
Yaani ni mchezo mlicheza ili ionekane mmezuiwa.
Hapana, ni maneno yao tu wanatafuta namna kujitetea, lakini sisi tulileta timu. Sasa wakaona tunashangaa wanatuzuia nini tusiingie. Tukaona basi sasa tunafanyiwa vurugu. Basi sisi tukaamua kuondoka.
Lakini kanuni za CAF kanuni za shirikisho zinazungumza kwamba mngetakiwa mpeleke timu uwanjani mcheze, alafu baada ya hapo ndo yaanze kuangaliwa ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka nyinyi mkafanyiwa vurugu alafu watu waadhibiwe.
Maana kiufupi sisi tulifuata kanuni, sababu kanuni inasema siku moja kabla ya mchezo timu mgeni anaruhusiwa kufanya mazoezi muda ule ambao mechi itachezwa kesho yake. Kwa hiyo sisi tulifika muda huo, lakini tunashangaa sisi tunazuiliwa.
Bana, siku moja kabla ya mechi Simba wanatakiwa kufanya mazoezi then wanajiandaa na mchezo wa dabi, lakini nyinyi mkatuwekea mabouncer mlangoni.
Hawakuja muda mwafaka. Ile ilikuwa ni usiku saa 1, si ndio?
Wanatakiwa waje muda wa mechi. Kama mechi inachezwa kesho saa 1, wanatakiwa waje saa 1 usiku.
Sasa wale walikuja kuzika mbuzi, hawajaja na timu. Hata ukiangalia kwenye basi wachezaji ndio mbuzi wawili.
Kwani walikuwa na mbuzi?
Wale walikuja uwanjani kuzika mbuzi. Hawajaja na wachezaji, walikuwa na wazee na wasemaji wa Simba.
Kwa kumbe basi lilikuwa lina mbuzi wawili, wazee na wasemaji wa Simba, lakini wachezaji hawakuwepo.
Hawakuwa na wachezaji, wamekuja kuzika mbuzi.
Kwa unataka kusema kwamba Simba ni wanafanya mambo ya ushirikina?
Haswa haswa. Haswa kabisa.
Lakini wanasema kwamba mara ya mwisho kabla ya game ya juzi Yanga pia mlishawahi kukimbia dabi, lakini this time mmeweka kipengele kile kilikuwa kinazungumzwa kwamba kuna mazingira mliyatengeneza, that's why pia Simba nao wakaamua ngoja tukaushe tusicheze hii dabi.
Asi hatukukimbia dabi. Ile walisogeza muda wao.
Sogeza muda si ndio mkaondoka?
Tupa taarifa. Sasa ile kikanuni ukisogeza muda inabidi umtaarifu mwenzako anayekuja nyumbani. Sasa wenyewe kutoa taarifa ilibidi tukimbia. Hatukukimbia, tuirudisha timu nyumbani. Hatukimbia, hatuwezi kimbia dabi.
Sasa Yanga
Maana sisi ndo mabingwa.
ndio mabingwa watetezi.
Si wabingwa tetezi na tunachukua msimu huu.
Nachukua msimu huu.
Ndio.
Simba leo anacheza na Dodoma, akipata pointi 3 maana yake mnakuwa mnampita pointi 1 peke yake.